Jina la thamani, jina lenye mamlaka yote, jina hilo linaponya waliokata tamaa, la fariji. Kuna jina la thamani, jina lenye
Wapendwa katika Kristo Yesu, jioni hii ya leo nawasalimia tena, mjambo. Amjambo tena. Tunataka kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, ameturuhusu tena jioni hii tuendelee na mafundisho yetu. Asubuhi nilisema kwamba nitazungumzia Kristo haki yetu. Kristo haki yetu. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu aishie mahali pa juu, asante kwa jioni hii ambayo umeturuhusu tena usungumuze nasi. Naomba kwamba uwepo wako utuongoze kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Yote ambao imekupendeza tuyaelewe na kuyajua, yatusaidie katika maisha haya tukitembea nawe Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, hata wasikilizaji ambao wanasikia sauti hii mahali popote walipo, Mungu wa neema, naomba kwamba sauti hii ipate kuguza mioyo ya wana wako katika jina la Yesu tumeomba, amen. Watu wa Mungu, siku hii ya leo tumesema kwamba tutaangalia Kristo haki yetu katika kitabu cha Isaya, Isaya 45 aya yake ya 20, 45 aya ya 24. Neno la Mungu linasema maneno haya: mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, naam watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahayarika. Watu wa Mungu, hapa Isaya anasema, surely shall one say in the Lord have I righteousness and strength. Even to him shall men come, and all that are incensed against him shall be ashamed. Watu wa Mungu, Yesu ndiye haki yetu, He is our righteousness. Hivyo watu wa Mungu, utukufu wa Mungu na hekima ya Mungu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ndiyo maana anasema kwamba arudishiwe katika maombi yake katika kitabu cha Yohana 17. Biblia inasema kwamba umutukuze mwanao naye akutukuze, na umrudishie utukufu ule, unirudishie utukufu ule niliyokuwa nayo kabla dunia kuwekwa misingi. Hivyo watu wa Mungu, Yesu ni haki ya wote ambao watamkubali awe mwokozi wa maisha yao. Yeye ndiye pekee haki ya ulimwengu. He is the righteousness of the entire world for those who will believe in him and give their lives to him. He will take charge. Kitabu cha Wafilipi 3 aya 8. Kitabu cha Wafilipi 3 aya ya 8 na aya ya 9. Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema maneno haya. Biblia inasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikayahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo Yesu. Kisha anaendelea katika aya 9 akisema tena, nionekane katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Kisungu anasema aya hiyo ya 9, and be found in him, not having mine own righteousness which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. Jesus Christ is the righteousness which is found in our God through faith. Hivyo watu wa Mungu, ni mzuri kuelewa. Ndiyo maana tuliposoma asubuhi katika kitabu cha Warumi 8 aya yake ya kwanza mpaka ya 4, nataka kurudia aya yake ya 8, ya 4, 8 aya ya 4. Kitabu ni cha Warumi. Neno la Mungu linasema maneno haya. Biblia inasema kwamba ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Wale ambao wanamwamini Kristo Yesu, yeye kuwa haki ya ulimwengu. Hivyo ndivyo ilivyo watu wa Mungu, kwamba yeye Kristo Yesu ambaye ni haki ya ulimwengu, wote wanaoenenda katika Roho basi wataongozwa na Roho wa Mungu, ambaye Biblia inasema kwamba yeye Kristo akawaambia kwamba imenibidi niende ili yule Roho wa kweli apate kuja juu yenu. Watu wa Mungu, neno la Mungu li wazi kwamba yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye ndiye haki ya ulimwengu kwa wote waaminio ili wapate uzima wa milele. Yeye ni njia ya kweli, yeye ni uzima wa milele, yeye pia ni kweli. Ndiyo maana katika Yohana 17 aya 17 neno la Mungu linasema uwatakase katika ile kweli, neno lako ndilo kweli. Maana Yesu yeye ni haki, yeye ni wa kweli, naye wote ambao wataukubali ukweli wa neno lake basi watapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tito 3 aya 3 mpaka aya 8. Kitabu cha Tito, kitabu cha Tito 2, kitabu cha Tito 3, msamahani, 3 aya yake ya 3 mpaka aya ya 8 mtawalia. Neno la Mungu linasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Watu wa Mungu, hapa neno la Mungu linasema, Paulo anapomwandikia Tito, Tito anasema kwamba maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Watu wa Mungu, kuna uwezekano hata mimi zamani zile za ujinga sikuwa na akili, maana nilitumikia yale ambayo hayakuwa ukweli. Na hapa ndipo Biblia inasema hapo zamani Hatukujua, na kwa sababu hiyo tukatumikia zile ambazo ni uwazi. Anasema tulikuwa waasi, tulikuwa tunavunja amri za Mungu na hatukujali, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukisha na kuchukiana. Watu wa Mungu, wale wanaoishi katika chuki na kuchukiana, Biblia inasema ni wale ambao bado wako katika hali ile ya ujinga, hali ile ya kudanganywa ambayo imewafanya wasimjue Mungu, na hivyo wasiwe katika bracket ya wale ambao wako katika haki yake Kristo Yesu. Lakini wale ambao wako tayari kuwa na Mwokozi wao, wako tayari kuishi maisha ya utakatifu, basi watafungua mlango ili Yesu Kristo aingie katika maisha yao ili apate kuwabadilisha. Watu wa Mungu, aya ya 4 inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa ulituokoa. Watu wa Mungu, wale waliokuwa wajinga katika zama hizo, wakati ukweli na neno la Mungu na upendo wa Mungu ulipopenya katika mioyo ya wale ambao waliisikia injili hiyo, basi Biblia inasema basi tukaokolewa. Watu wa Mungu, kama bado unaendelea kucheza na maisha yako katika dunia ya sasa, basi utapoteza hakika, maana wokovu wetu ni katika Kristo Yesu ambaye ndiyo pekee mkombozi wa ulimwengu, kwa wale ambao watamwamini na kuacha njia zao na tamaa na kudanganywa na kuendelea kuwa na chuki na kuchukiana. Biblia inaendelea kusema katika aya yake ya 5 kwamba si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, wale ambao hapa Tito anasema kwamba sisi sio kwamba tulifanya matendo ya haki, sio kwamba tulifanya mambo mazuri sana, lakini ni kwa sababu tulinyenyekea tukazaliwa mara ya pili, yaani wakabatizwa, wakazaliwa upya, wakaoshwa dhambi zao kupitia kwa Roho Mtakatifu, wakawa wako salama, wakawa wamezaliwa upya na Roho Mtakatifu wa Mungu. Watu wa Mungu, ukweli ni kwamba katika dunia hii tunayoishi tunahitaji Kristo Yesu aje katika maisha yetu, aje katika nafsi zetu, ili kwamba tugeuze kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, na hivyo tuwe watoto wa Mungu kweli kweli. Watu wa Mungu, Biblia inaendelea kusema katika aya ya 6 kitabu ni Tito 3, Biblia inasema ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Watu wa Mungu, Biblia inashuhudia kwamba wale waliotakaswa wakazaliwa upya, neno la Mungu linasema kwamba walitakaswa kupitia kwa Roho wake Mtakatifu ambaye Yesu mwenyewe aliwamwagia ili wapate haki ya Mungu. Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu alitumwa siku ile ya Pentekoste, na tukaona siku hiyo watu wengine wakasema, hawa watu wamelewa, hawa watu wanaoongea ongea, wanaopayuka payuka, saa hii ni kama wamelewa. Lakini Biblia inasema Mtumishi wa Mungu Petero akasimama kwa ujasiri na akawaambia, hapana, ni yale ambayo yalinenwa katika nabii Yoeli kwamba Roho wa Mungu atamiminwa katika nyakati kama hizi. Naye Yesu aliposema kwamba anaenda mbinguni na atamtuma Roho Mtakatifu, basi ndiye ameshuka juu yetu. Na hivyo akafanya wito. Biblia inaniambia akawaambia katika hiyo 2:39 akasema, tubuni dhambi zenu ili mpate kumpokea mwana wa Mungu na mbatizwe. Na watu 3,000 wakabatizwa, na hivyo wakakubalika katika kanisa la Mungu. Mungu akajiongezea watu 3,000 kwa siku moja, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa juu yao. Biblia hapa inasema kwamba ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Watu wa Mungu, katika hali hiyo tutakapozaliwa mara ya pili na tuwe katika njia ya Bwana, Biblia inasema kwamba sisi ambao tutahesabiwa hiyo neema tutafanyika kuwa warithi wa uzima wa milele, ambayo ndiyo tumaini letu na ndiyo tumaini la ulimwengu. Watu wa Mungu, hakuna kingine ambacho tunaweza kujivunia, sio mali. Asubuhi niliwaambia, Yesu anasema kwamba nahitaji rehema, si sadaka, kwa sababu yeye Yesu amelipa gharama ya dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na hivyo sasa anasema kwamba tumaini la kuwa warithi ni sisi kupokea haki na neema yake ili tuzaliwe tena upya. Kama ndugu yangu, dada yangu, hujabatizwa katika ubatizo wa maji mengi, basi leo nataka kuita wito huu kwamba amua ili upate kubatizo ule wa Yesu Kristo, uzaliwe mara ya pili. Maana Biblia inasema kwamba hakika wale ambao hawawezi kuzaliwa mara ya pili hawawezi kuona ufalme wa mbinguni. Naye anasema katika 16:16 kitabu cha Marko, Yesu akawaambia kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Watu wa Mungu, ili kwamba tupokee neema hii, tunahitaji kwanza tujitoe ili tubatizwe, ndiyo tuwe warithi sasa wa uzima wa milele na ufalme wa mbinguni. Biblia inasema katika hiyo Tito 3:8, Biblia inaendelea kusema ni neno la kuaminiwa, na mambo haya nataka uyanene kwa nguvu, ili wale walioamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena ya faida kwa wanadamu. Watu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Paulo anamwandikia Tito, anamwambia mimi nataka uyazungumze maneno haya kwa nguvu ili kwamba wasikie. Watu wa Mungu, maneno haya ni ya kuhubiriwa ili watu wamjue Yesu Kristo, wamwamini na wasimame naye. Anaendelea kusema kwamba uyanene kwa nguvu ili wale walioamini Mungu wakumbuke kudumu. Watu wa Mungu, wale walio ambao wameamini Yesu Kristo wadumu katika imani hiyo ya Yesu Kristo, wadumu katika haki ya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Hivyo watu wa Mungu, wale mnaosikia sauti hii, ni wakati wa kujua kwamba sauti hii inanenwa kwa nguvu ili kufikie wewe na mimi, ili ibadilishe nia zetu, Ili tupate kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena ya faida kwa wanadamu. Watu wa Mungu, hakuna faida unayoweza kupata katika maisha haya. Ni faida ambayo ni kumkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, atembee katika maisha yako, aishi katika moyo wako na nia zako, ili muendane sawa sawa, basi utafika mbinguni kama vile Enoko mtu wa saba alivyoishi maisha ya ukamilifu. Imani yake ilikuwa kwa Yesu, wakatembea na Yesu kwa muda wa miaka 300. Mungu akaona hastahili Enoko kuendelea kuishi katika dunia. Yesu atakuja hivi karibuni wapendwa. Yesu atakuja hivi karibuni wapendwa. Kama wewe hujajitoa ili kwamba sasa uipokee haki yetu ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, basi tutapoteza hakika. Warumi 3. Neno la Mungu linasema, Warumi 3, neno la Mungu linasema maneno haya. Warumi 3 aya yake ya 25 mpaka aya ya 28 mtawalia. Neno la Mungu linasema, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Biblia inasema Paulo anapoiandikia kanisa lililoko Korintho, lililoko Rumi, Biblia inasema anawaambia kwamba yeye Mungu amekwisha kumweka yeye Yesu Kristo awe yeye ndiye upatanisho kwa njia ya imani, wale ambao wataamini kwa damu ya Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu ambaye anazichukua dhambi za ulimwengu, basi aye ataokolewa. Biblia inaendelea kusema, watu wa Mungu, kwamba ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuzuilia kusiachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Watu wa Mungu, hapa Biblia inasema kwamba ili kwamba sasa akiwa mpatanishi kutoka kwa dhambi zetu, yeye atasiachilia, asitupe mbali, siwe mbali naye, siwe mbali na watu wake, ili kwamba dhambi zote zilizofanywa nyumba zipate msamaha na zipate kuoshwa na damu ya Yesu. Mpendwa, ni kweli kwamba hata kama ulikuwa umefanya dhambi za ajabu nyuma, hata ukaua watu, lakini utakapojitoa kwa Yesu na umulilie na umpokee, basi atakusamea. Kama Paulo alisamehewa, wewe utasamehewa. Kama Musa alisamehewa, wewe utasamehewa. Watu wa Mungu, kama Petero aliyemkana Yesu alisamehewa, wewe utasamehewa. Kuna uwezekano umemkana Yesu kwa muda mrefu, lakini sasa unahitaji kumrudia Yesu ili kwamba upate kuhesabiwa haki, upate kuoshwa dhambi, ili kwamba uhesabiwe haki ambayo iko katika Kristo Yesu. Watu wa Mungu, aya ya 26 kitabu ni Warumi 3. Neno la Mungu linasema apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye aaminie. Yesu atakapofanya hivyo, watu wa Mungu, ni kweli kwamba yeye atampa haki yule anayeamini ili ahesabiwe haki ya Kristo, yeye aitwe mwana wa Mungu. Watu wa Mungu, aya 27 Biblia inasema kitabu cha Warumi, ku wapi basi kujisifu?
Kumefungiwa nje kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Watu wa Mungu, wale ambao wataamini, basi matendo ya sheria ya dhambi na mauti itafungiwa nje kwa sababu ya sheria ya imani. Yeye Kristo Yesu ni mwema na ni mwaminifu. Yeye wote ambao watatii sheria zake. Asubuhi tuliangalia kwamba wale ambao ni maadui wa Mungu, wale ambao wamekataa sheria ya Mungu na wanatembea kwa mwili, hawawezi kumtii Mungu, na hivyo hawawezi kuhesabiwa haki yake Mungu katika maisha yao, ili Yesu atakaporudi mara ya pili wawe na uzima wa milele. Neno la Mungu linasema katika aya ya 28, Biblia inasema, therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Watu wa Mungu, hapa ndipo watu wengi wamejikanganya. Wengi wanasema basi sheria ya Mungu haina maana kwa kukosa kuelewa maandiko. Lakini leo nataka kuwaambia kwamba haijamaanisha hiyo, ni sheria ya mauti, sheria ya dhambi ndiye ambayo haiwezi kusaidia wanadamu, maana itawahukumu. Biblia inasema, lakini wale ambao wako katika Kristo Yesu hawawezi kuwa condemned, hawawezi hukumiwa. Hivyo watu wa Mungu, kwa wale ambao hawaelewi, sasa nataka niwaeleze muelewe maneno haya. Sikia Warumi 7 aya 7 ili muelewe tunapozungumza juu ya Torati na sheria za Mungu zina maana gani. Biblia inasema 7:7 kitabu cha Warumi. Tusemaje basi? Torati ni dhambi? Biblia inasema hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati haisinge sema usitamani. Hapa Biblia inasema kwamba kama hakuna sheria ya Mungu huwezi kutambua dhambi. Ndiyo maana Paulo anapowaandikia alijua katika Rumi mafundisho ya kukanganya yalikuwa yameingia, lakini akawaweka sawa ili waelewe Kristo kwamba yeye ndiyo haki yao. Anaendelea kusema katika aya ya 8, lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Hivyo ile dhambi ya mauti, ile sheria ya dhambi na mauti ikaingia ndani, na hivyo ikamdanganya, ikamuua. 12 aya 12, 7:12, Biblia inasema, wherefore the law is holy, the commandment is holy and just and good. Basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Watu wa Mungu, kama wewe ni msomi wa Biblia utaelewa ni nini Biblia inasema. Kama sheria ya Mungu, kama amri za Mungu ni nzuri, ni takatifu, ni njema na ni haki, itakuwaje mbaya ili tuiwache? Haiwezekani. Watu wa Mungu, Kristo ambaye ni haki yetu, yeye ndiye aliyepeana amri 10, na ndiyo maana anasema kama utavunja moja utakuwa umevunja zote. Kitabu cha Warumi 4, kitabu cha Warumi 4 Aya ya 2 mpaka aya yake ya 7. Neno la Mungu linasema maneno haya. Biblia inasema, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu aliamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Watu wa Mungu, lazima uanze na imani, kisha haya mengine matendo ya haki yatatokana na ile imeingia kwanza, ukaamini. Ukishaamini Kristo awe nahodha na mwokozi wa maisha yako, matendo yatakuja automatic. Ndiyo maana wakati Ibrahimu aliitwa hakuuliza swali, alikubali. Na hivyo watu wa Mungu, kama utasoma kitabu cha Mwanzo 26 aya yake ya 5, 26 aya ya 5, ili kwamba muelewe mtu ambaye anakuambia kwamba sheria ya Mungu haina maana, maana Ibrahimu alihesabiwa haki si kwa matendo ya sheria bali kwa imani. Nataka nikuweke sawa ili uelewe. 26 aya ya 5, neno la Mungu linasema, kwa sababu Ibrahimu aliisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Watu wa Mungu, kama kuna mtu ambaye alisikia sauti akatii sheria za Mungu, amri za Mungu na hukumu za Mungu, ni Ibrahimu, na akahifadhi hayo maagizo katika roho yake, na hivyo matendo yote ya haki yakamfuata. Watu wa Mungu, kitu ya kwanza ni kuamini na kumtii Mungu, maana tumeokolewa. Si kwamba tunaokolewa na sheria, bali tunaokolewa na Kristo Yesu kwa neema. Biblia inaendelea kusema katika hiyo Warumi 4 aya 4 inasema, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Watu wa Mungu, kama mtu amefanya kazi unafaa kumlipa, kama hujamlipa ni deni. Hivyo ujira wa mtu atalipwa. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini haki na karama ya Mungu ni uzima wa milele ulio katika Kristo Yesu mwanaye. Wote ambao watamwamini Yesu awe haki ya maisha yao, basi hakika ni kwamba yeye atawaokoa. Biblia inaendelea kusema katika aya ya 5, kitabu ni Warumi 4, kwa wale werevu wanaoandika na wale werevu zaidi wanaofuata kuandika na kufuata katika Biblia zao. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anayemwamini yeye ambaye amhesabia haki, asiyekuwa mteua, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki, kama vile Daudi aunenavyo, uheri wake mtu yule ambaye Mungu amuhesabii kuwa na haki pasipo matendo. Daudi alinena maneno haya kwamba heri mtu yule ambaye Mungu amemsamea makosa yake na hayakumbuki. Heri hivyo, uheri wa mtu ni yule ambaye Mungu hawezi kumhesabia makosa kwa sababu anatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana amempokea Kristo kuwa haki yake katika maisha yake.
Anasema hiyo ya saba tumesikia kwamba heri waliosamewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao. Watu wa Mungu, amebarikiwa yule ambaye atakuwa tayari kutubu ili kwamba apate msamaha wa dhambi na dhambi yake isitiriwe, dhambi yake asihesabiwe tena. Watu wa Mungu, ninapoelekea kumaliza, Biblia inaniambia katika kitabu cha Warumi 10, kitabu cha Warumi 10 aya yake ya kwanza mpaka aya 4 mtawalia. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Watu wa Mungu, Paulo anasema maneno haya kwamba ndugu zangu, yale nitakayo sana katika moyo wangu ni dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao wapate kuokolewa. Ombi langu siku hii ya leo ni kwamba dua yangu pia iwe kwamba yeyote anayesikia sauti hii apate kuokolewa na kukombolewa kutoka kwa dhambi. Aya ya pili anasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Anapowaangalia, nataka kuwashukuru wale ambao mmekuja katika hema hii ya kuabudia ili kwamba mkuje mbele za Mungu wenu. Paulo anapoangalia anasema, kwa maana nawasujudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu. Nashukuru kwa juhudi mlionayo ili kukuja mbele za Mungu wenu. Anasema akimalizia katika aya hiyo, anasema lakini si katika maarifa. Ndiyo, wengi hawamuelewi huyu Mungu, lakini kwa unyenyekevu wameendelea kumtafuta Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Aya ya 3 anasema, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Wale ambao wameendelea kujitetea, wale ambao wanaendelea kujithibitishia haki yao wenyewe, Biblia inasema hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Wale ambao wanajitia chini ya haki ya Mungu basi wataokolewa, lakini wale ambao wanajitafutia haki yao, watu wa Mungu, ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 6:33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtaongezewa. Watu wa Mungu, tunahitaji kutafuta haki ya Mungu ambaye ndiyo Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili awe haki yetu, ili awe ndiye pekee ambaye tutahesabiwa haki yake. Anamalizia akisema katika aya 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Wokovu ni kwa wote. Watu wa Mungu, yeyote yule ambaye anamwamini Yesu atahesabiwa haki, naye atatii, na matendo yake yatakuwa mazuri yanayompendeza Mungu. Watu wa Mungu, ndiyo maana Yakobo anasema, nionyeshe yule ambaye ana imani, maana imani ile ambayo inaokoa basi na matendo yanakuwa mazuri, lakini ile imani ambayo haiokoi Ni ile imani isiyoambatana na matendo. Ndiyo maana katika kitabu cha Waibrania 4, kitabu cha Waibrania 4, neno la Mungu linasema, the book of Hebrews, Biblia inasema katika hiyo 4 aya yake ya kwanza, Biblia inasema kwamba basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yangu, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yake walioisikia. Watu wa Mungu, wale waliohubiriwa injili hii hawakumwamini Kristo kwa sababu hawakumuelewa, na kwa sababu hiyo hawakuokolewa, maana hawakuamini, na hivyo matendo yao ingekuwa mazuri, na hivyo wangeokolewa kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yao. Aya ya 3 anasema kwamba maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilikamilika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Mungu, kwa sababu walikataa kuamini, basi Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo ya kuasi kwao, Mungu akahapa kwa hasira yake kwamba hawawezi kuingia katika raha yangu, hawawezi kuingia mbinguni kwa sababu wamekataa kuweka imani yao katika maneno yake. Biblia inaendelea kusema kwamba aya ya 4, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Watu wa Mungu, hapa anasema ile raha ya Sabato. Watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba kazi yake iliisha na akainena juu ya siku ya saba. Sikia vile Biblia inasema, Warumi 4 aya ya 4, neno la Mungu limesema kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari hii ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Watu wa Mungu, wale wanaoiasi amri ya Sabato, wale wanaokataa amri ya Sabato ya siku ya saba, Biblia inasema kwamba wale wa kwanza wenye hawakuamini, basi hivyo Mungu akasema hawawezi kuingia katika raha yake. Na anaendelea kusema, lakini wale ambao kama wangeamini basi wangeokolewa, lakini kwa sababu ya kuasi kwao hawawezi kuingia katika raha ile, hawawezi kuingia mbinguni. Hivyo ndivyo Bwana Mungu anasema. Akaendelea kusema katika aya ya 7 kitabu ni Warumi 4, anasema haweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Wale ambao waliamini, wale ambao, ndiyo maana tena anatupa second chance. Leo anatuita, anasema kama utaisikia sauti yake leo, leo usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Biblia inaendelea kusema, Biblia inasema katika aya ya 8, Biblia inasema kwamba maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Aya 9 inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wale ambao wako katika haki ya Kristo, basi wataitunza Sabato ya siku ya saba. Hivyo ndivyo Bwana Mungu anasema. Lakini wale walioasi hawakuamini watunze Sabato ya Mungu. Biblia inasema Mungu akaapa kwa hasira yake akasema, wataingia katika raha yangu. Hawawezi kuingia katika raha yangu kwa sababu wameniasi. Watu wa Mungu, hapa amesema basi raha ya Sabato imesalia kwa watu wa Mungu. Kisha akaendelea kusema kwamba katika aya yake ya 10 Biblia inasema kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake, na akaitunza Sabato yake takatifu na akaiweka iwe ishara ya milele kwa watu wake ambao wataamini, ili watakapokaa katika dunia hii kwa miaka 6, yaani miaka 6,000, basi wataenda mbinguni kwa Sabato ya mbinguni kwa milenia mmoja. Mwaka 1000 itakuwa ni mwaka wa Sabato. Kwa mujibu wa unabii, siku moja mwaka 1000. Watu wa Mungu, Biblia inasema katika aya 11 kwamba basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile ya Sabato, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo. Watu wa Mungu, wale ambao bado mnaendelea kuiasi Sabato ya Mungu, leo nataka kukuambia kwamba kama wewe umeamini, basi na wewe utawacha kazi zako kama vile Mungu alivyowacha yake, ili kwamba apate kupumzika, ili kwamba wale watapumzika wamwabudu kama Mungu aliyewaumba na Mungu aliyewaokoa. Neno la Mungu linasema katika hiyo aya 11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Wewe usikuwe katika wale ambao wataasi, na Mungu ameapa kwa hasira kwamba hawawezi kuingia katika raha yangu. Watu wa Mungu, wale ambao mtafanya shingo ngumu, basi itakuwa ni juu yenu, na damu yenu itaitwa, itawekwa mikononi mwenu, itahesabiwa kwa vichwa vyenu. Maana ukweli huu haufichi kitu, na nimeisema kwa uwazi ili kwamba niiseme kwa nguvu ya Roho wake Mtakatifu. Ni neno la Mungu. Maana neno la Mungu, aya 12, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya wanadamu. Watu wa Mungu, nataka nimalizie hapo siku ya leo. Wito huu ambao Bwana Mungu ametoa, anasema utakaposikia sauti hii usifanye moyo wako kuwa mgumu, bali umuitikie Bwana Mungu, naye atakurehemu, naye atakuhesabia haki, maana Kristo ni haki yetu. Leo nataka kuomba na mtu anayesema kwamba Kristo Yesu, naomba kwamba uwe haki yangu, maana mimi ni mtoto wako, nahitaji kutembea na wewe, nahitaji kuingia katika raha yako.
Kama hiyo ni ombi lako, chukua hatua, usimame kwa miguu yako. Na wewe ulio nyumbani, chukua hatua ya kusikiza, ili kwamba kwa moyo wako ufanye uamuzi wa kusema kwamba hakika tumetanga mbali na mapenzi yako, lakini leo nataka kurudi nyumbani. Naye atakurehemu, atasikia na kukubariki na kukuingiza katika haki ya Mungu, ili tuishi wote pamoja tukimtukuza Mungu. Nataka tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu mkuu, wewe Kristo uliye haki yetu, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu siku ya leo. Guza mioyo yetu, tubadilishe kwa utukufu wa jina lako. Ni kweli tumetanga mbali nawe Mungu wetu, lakini leo nakulilia Mungu wangu kwamba wapendwa hawa ambao wamesimama kwa miguu yao, nami kwa pamoja, Mungu wa neema, utuokoe, utuhesabie haki. Na pia msikilizaji wangu anayenisikiza na nje uko ama nyumbani, pia umuguze na umbadilishe sawa sawa na mapenzi yako. Mungu wa neema zote, asante kwa kutuokoa. Asante kwa dhabihu ya damu yako inayotakaza dhambi, inayopatanisha sisi na Baba. Tupatanishe, utushike mkono ili neema zako zitutoshe Mungu wetu. Usiku huu wa leo tunaomba kwamba usungumuze nasi ili tufanye hatua ya kukurudia Yesu, ili ujapo na ufalme wako tuwe katika wale wa haki ambao watapata uzima wa milele. Mungu wetu mkuu, kuna wengi ambao wako na shida mbalimbali, shida za kifedha, shida za kupata kazi, shida za migogoro ya nyumbani, shida za majirani, shida za chuki na vitina. Leo tunaomba mfalme wa amani, guze kila hitaji ili watoto wako wapate kuwa na amani na furaha katika maisha yao. Kristo Yesu kwa wema, jioni hii ya leo, kama kuna chenye sijataja, naomba kwamba Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha na kutuelekeza katika haki. Usiku huu wapendwa hawa wanaporudi nyumbani, tunaomba kwamba uwepo na wema wako uwe pamoja nao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mtu asema amina. Wapendwa, mhubiri huyu ni Pastor David Mogaka Saboke. Kwa wale ambao wangependa maombi ya pekee, kwa wale ambao wangependa pia ushauri katika neno la Mungu, waweza kunipata kwa simu hii 0727 250 517, 0727 250 517. Pia waweza kunipata kwa Airtel 0733 92 13 14. 0733 92 13 14. Watu wa Mungu, kuanzia kesho tutaanza kuangalia mambo ya kaya na familia. Kwa hivyo karibu tena. Mungu wa neema awabariki kila mmoja katika jina la Yesu.
Kuna jina la thamani, jina lenye mamlaka yote. Jina hilo linaponya waliokata tamaa, la fariji. Kuna jina la thamani, jina lenye mamlaka yote. Jina hilo linaponya waliokata tamaa, la fariji. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu. Ni kwa nini wachelewa, wang'ang'ana na hii dunia? Shetani hana msaada kwako, tua mizigo yako uokolewe. Ni kwa nini wachelewa, wang'ang'ana na hii dunia? Shetani hana msaada kwako, tua mizigo yako uokolewe. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya vipofu nao wanaona. Yesu atenda mambo mengi ya ajabu, aponya viwete nao watembea, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu, aponya viziwi nao wasikia. Jina lake Yesu.